Ai, ai, ai.
Hii, Israel, kampuni ya misumari Israel.
Huyu ndiye anatengeneza misumari ya kusulubisha Yesu.
Ya sasa ni huyo sasa.
Nani huyo ako na deni yako na anasema no, ati hawezi kukanja? Akukanje kwa sababu malipo ni ya safari Radio Ja.
Radio Jambo. Yes, malipo.
Yaman, yaman, yaman.
Malipo ni hapa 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 hapa. Yes, Radio Jambo vipi?
Poa sana mkuu, vipi?
Niko salama, tunawazungumza na nani?
Huyu ni Yoka kutoka Kitengela.
Yobo kutoka Kitengela, ni nani unadai deni?
Na jamaa anaitwa Eli.
Na hii simu yako ina break. Ati unadai nani?
Ambaye jina huyu jamaa anaitwa Eliud.
Eliud unamdai pesa ngapi?
Namtai 5000
Kutoka lini?
for the last month.
Kazi gani ulimfanyia ama ulimkopesha?
Tulikuwa tunapika mjengo bana, jamaa akacheza hivyo.
Eh?
Tulikuwa tunapiga mjengo tu huko hivyo polepole. Sasa huyu sasa alikuwa ni foreman.
O, Eliud ni foreman.
Hii deni si tushawaiitisha tena.
Sasa hii nyingine, huyu ni foreman wetu.
Kwani ile ingine ilikuwa ya nani?
Eh?
Hiyo ingine tulidaingi deni ingine ulisema tudai ilikuwa ya nani?
Mimi sijaidai hapa hivi deni.
Hujai dai deni.
Sijaidai deni. Hii ni mara ya kwanza sasa.
Oh, hii ndio mara yako na ushainunua vikapu.
Vikapu ninanunua bana, napata tu hopes, hopes, hopes.
Ni kwa sababu ya hii deni hujalipwa.
Ni deni.
Ni
Ukilipwa hii deni itakusaidia ununue vikapu zenye.
vikapu vizuri. Sasa huyu Eliud ni foreman hapo Kitengela umesema? Ni kwa nyumba ya mtu ama ni estate mnajenga?
Na alikuwa tu boma ya mtu.
Oh.
Oh, huyo mtu alikuwa anajenga nini bedrooms ngapi?
Bedroom 6 hivi.
Hii.
He he he, huyo ni tycoon.
Wewe jamani tycoon.
Bedroom 6. Kwani anajenga kwa 40 by 60, kwa 50 by 100, 80 by 40 ama eka ngapi?
40 by 60.
40 by 6.
Oh, 40 by 60, 40 by.
Na wewe jamaa anafanyia serikali ama?
Yeye ako Israel.
Ala, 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 ala.
Ala, ako Israel. Goja, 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 ako Israel.
Huo ni Mossad.
Huyu jamaa ako Israel mwenyewe, songo mwenyewe sasa.
Hii anafanya nini Israel?
Ako kwa ile kampuni ya sijui alisema ako kwa kampuni but nashuku ni kama kampuni ya nini ya misumari.
Ai, ai, ai,
Hii Israel, kampuni ya misumari Israel.
huyu ndiye anatengeneza misumari ya kusulubisha Yesu.
Ya sasa ni huyo sasa.
Wewe ushaisikia mtu wako Israel na
Enyewe. Kwa kampuni ya misumari. Yaani wache kampuni za misumari Kenya uende Israel.
Sasa hivyo ndo tuambie kila mara
Eh?
but sasa tunajua tu yako Israel huko hivyo.
So hata hiyo nyumba
Lakini sasa
yake imejengwa na misumari ya Israel.
Hapana, amejenga na block.
ni venye umetustua juu hata sijawahi sikia ati Wakenya wanaenda ati airport kusindikisha mtu aende Israel.
Kufanya kazi kwa kampuni.
Wengi hadi kuna bishi yangu tena mwingine ako Qatar tena kwa kampuni ya misumari tu.
Ala, na mbona wewe umebaki huku kudeal na blocks?
Bado masomo ndo iko chini.
Oh, inabidi upgrade mzee.
Oh, goja, kwani kutengeneza
Unajua sasa akiingia kwa hivyo anaingia kama engineer. Sasa kama huyu mwenye ako Israel huyu engineer sasa.
oh, inahitaji uinjinia.
Kujenga misumari.
Goja, kutengeneza tu kuunda tu aka kakofia ka msumari hapa juu na nini na kuweka sharpness pale mbele, si hiyo ni waya, unakata waya unachomele.
Lazima. Hey, experience mtu wangu, experience. Unajua sasa hiyo tena wale wa kuunda wako, lakini sasa yeye ndo engineer mwenyewe sasa msimamizi mkubwa.
Experience. Ndio maana kuna 6 bedroom. Wewe unafikiria tu kutengeneza misumari ni hivi hivi. Haya, ngoja kwanza tutafute Eliud. Akishika utajiintroduce eh?
Sawa.
Alafu udai deni yako. Na ndio maana mimi nakumbuka Mbuyu akiniambia misumari za Israel ni noma.
Ai, sitasikia hizi za Israel, si ndio huko ndio hata hizi misumari steel utoka zenye zinaingia kwa block.
Na hizo ni misumari za kitambo.
Eh?
Za hizo siku za Yesu tu umesema.
Nani unaona ni msumari, hata wanatengeneza msumari ya inch kama 6.
Futi moja.
Futi moja msumari. Ikipigiliwa mkono.
Hello.
Oza bro.
Ah, hello, hello, vipi? Poa sana.
Poa sana bro, ni aje?
Niko fiti. Nani?
Uko poa? Ah, huyu ni Yobra bana kutoka Kitengela.
Ah, vipi ni aje? Eh, siku mob.
Poa sana bana. Sasa bana, wewe niambie siku moja mtu wangu bana, wewe ndio umepotea bana pesa sasa unanipatia lini? Juu nikikupigia simu haushikangi simu yangu.
Haya wazee, pole man. Umenipigia namba yako bana. Kwani namba umechange namba siku hizi?
Hapana, namba yangu haushikangi, tata nikijaribu hata ingii. Sasa wewe niambie tu kwa hapa hivi tumalizane tu.
Ah, najua. So unajua mazee ni ile mazee nilichange line ni line bana. Sijua mama alinisumbua bana. Unajua sijui mama alipojifungua akaniambia tuhame bana, tukabidi tuhama. Sasa hiyo pesa mazee nilikuwa na watumie.
Sasa mimi mambo mengine sijui, wewe unanilipa lini pesa yangu mtu wangu? Sitaki mambo mengine.
Ilikuwa nawatumia mazee. Unajua sasa ilikuwa mama nitumia pesa mama alijifungua. Sasa ikabidi akaniambia tuende tuhame nyumbani. Sasa ilikuwa cha barabara bana.
Haina shida.
Unajua cha barabara
Hata pia mimi next month anajifungua. Wewe unanilipa lini pesa yangu 5,000 yangu bana?
kuna mbio nakimbia huku hiyo Nandi huko Kapsabet tarehe hii 6 26 nikishinda manze nitakuwa na kitu sijali. Kuna matumaini naweza shinda.
Na uliamua kutoroka Nairobi, si ndio? Uliamua kutoroka, si ndio?
Sasa niona Nairobi hakuna pesa bana. Nairobi hiyo pesa ya kungana kwa wiki bana ni hatari. Yaani
Hapana bana, wewe umetoroka na pesa watu wengi bana, wewe leta pesa yangu bana 5,000, alafu kuna wengine bado umedaiwa.
wewe fanya hivi.
Sasa jua venye utamalizana nao, mimi sitaki kujua hii.
Wewe elewa. Elewa wala waseni loa kwa sababu unajua sasa mama alipochukua sikuwa na pesa bana. Acha nikipata kitu nitagawa na hiyo pesa mara mbili. Au jamaa tuwaruke wale wengine.
Lini basi tumalizane tu hivyo basi.
Hii tunakwambia kuna mbio nimeenda kufanya mazoezi bana huko Nandi.
Unajua, waje nikwambie, wewe unafanya hata naanza kukopa kazi ya mjengo. Juu ulikuwa unasema tunalipa per month, per week. Sasa ndio hiyo umepitisha siku, unanilipa lini?
Ni hivyo lakini ni wazee. Sija niliona hiyo pesa ilikuwa pesa sio mbaya. Yaani nikakomboa nyumba huko barabara niishi na mama bana. Sasa sikuwa na fomu nyingine.
Sasa hiyo pesa yetu ndio umeamua sasa iende kama kuzalisha bibi yako.
Lakini fanya hivi kuna hiyo pesa sasa tukula na hiyo pesa mazee. Ala tuweka la watu wengine afu kula na nitakupatia kitu kama 30K mimi nikule ile nyingine.
Ilikuwa ni rada, sivyo?
Fanya elewa tu mazee. Unajua sasa mambo ni kuja ujanja bana. Mambo ni ngumu. Mali imekuwa ngumu mtu wangu. Fanya hivi kuna mbio nakimbia hii wiki hii.
Kama foreman, unaona foreman hawakuangi kama wewe mtu wangu. Foreman unakuwa straight. Sasa unatoroka bana, umechoka dilemma. Sasa unajua pia mimi na struggle na buy kila kitu yenye naishi kwa nyumba.
Ndio so unaelewa maisha ya Nairobi bana. Unaelewa maisha ya Nairobi, maisha la kujituma mtu wangu ni ujanja.
Naelewa, na ndio maana umetoroka sasa. Si ungetuambia tu pesa yetu hautupatii tujue juu sasa, kuliko unahangaika na pesa ya kwetu.
Anajua at least unaelewa. Wala wakina Abu elewange. Abu anapenda kugombana, anataka pesa by force na pesa ya pesa yenyewe nimtumia sasa.
Sasa si ndio mimi nilielewa, ndio maana ukanicheza mtu wangu.
Ni ile unaelewa kidogo.
Nilielewa ndio maana ukanicheza. Bure mimi singeelewa hiyo pesa, si ungetoroka nayo.
Halo.
Sasa ameenda.
Hello. Hey Rasta. Ai, huyo bana kama anatoa ma excuse za bibi mimi huyo bana.
Kwani huyo jamaa ni mwanariadha?
Ni mwanariadha bana.
Ni mwanariadha kama foreman.
Na huyo umweke karibu, anaweza shinda kama marathon kamoja mzee.
Usimpeleke siaka hivyo, wacha kwanza atoke teke. Si nimesikia
Ako tizi saa hii.
kuna siaka anagojea huko Nandi.
Unajua kwanza, unajua Rasta mimi nilikuwa na mshuku, unajua mwanariadha bana, sijaiona Foreman mkale bana. Huyo ndo alikuwa kwanza huyo.
Tulia.
Huyo kwanza na ndio hiyo sasa ametucheza ndio mkale sasa hii imeenda.
Labda alikuwa tu ni mwanariadha
Akaamua kufanya yani kupumzika akiwa foreman. Sasa ile wewe mweke karibu. Huyu jamaa unaweza stukia ameshinda tu ka London Marathon.
Inaweza kuwa ndio, acha ni ngoja ngoja, amesema anaweza fanikiwa anitumie.
Naweza stukia hata amegonga kale kainios.
Kainios.
Agonge
Sawa, acha ni ngoja wa Rasta.
tulia.
Mpatie wakati tu, mtulie.
Alafu nimesikia nikaa kuna kadil mnaweza fanya na mrushe hao wengine, alafu nyi mpone.
Anataka sasa, unajua wengine pia wanadai ile serious, na unajua akimdai kumaanisha atawapatia, anataka ni nyamazie story alafu aniganje kitu mzuri.
We unamdai ngapi?
5,000.
Na amesema atakutandika salasa.
30.
Alafu yeye akule hizo zingine, mruke hiyo mbogi.
Tunaweza fungwa bana, tunaweza fungwa mtu wangu.
Lakini 30 30 hata Judas alichukua 30.
30 30. Na tuko wiki ya Judas bwana. Kwanza Judas, unajua bargaining ya Judas ilikuwa kesho. Wednesday.
Ndio hiyo saa ikikuja sitakataa na inyoa vizuri sana, siwezi kataa pesa mimi.
Usikatae pesa bwana. Haya, pole kwa masaibu yako, tuna hope utalipwa rasta, sawa?
Alafu
Uza.
DJ atanichezea moja ya Lucky Dube ya Together as One.
Safi.
Wala mko tu together. Ushakubaliaka kasalasa.
Arasa kuja tutachukua, hatuwezi kataa.
Usikatae pesa.
Pesa sabuni ya roho.
Sawa sawa.
Sabuni ya roho, shilingi ya ua, tena maua.
Yeah man.